Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun, amma ba'd. Faya ummat al islam wa huras al aqida, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalalu fa innahu qad faza almuttaqun. Naam, wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunarejea tena katika hali ya kuendeleza maudhui zetu ama darasa zetu kama ilivyo ada. Lakini kabla hatujaendelea huko, nitoe shukurani za dhati kwa wale ambao wanafuatilia darasa zetu. Allah kulipeni fi dunia wal akhirah. Lakini pia bila kusahau wale ambao bado hawaja subscribe, tuendelee kusubscribe ili tuweze kupata mazuri zaidi biidhnillah na kwa wakati. Naam, lakini pia tusisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dondosha walau komenti hapo ya salatu ala nabi, itakuwa ni bora zaidi, watu watamswalia Mtume kwa kupitia wewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, tayib. Maudhui yetu ndugu zangu itazungumzia ru'yatun nabii sallallahu alayhi wasallam, ndoto ya kumuota mtume na kumuona usiku wakati umelala. Ndoto ya kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi utamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Naam, hapa tunapeana njia ambayo ni mujarrab ya kuweza kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende pamoja nami mpaka mwisho wa maudhui hii, utapata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, tayib, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ukitaka kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fanya hivi kama nitakavyokuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala, utamuona Mtume dhahir shahir ndani ya ndoto. Utachukua udhu wako kama ilivyo ada, udhu uliokuwa kamil wa kisharia, lakini hakikisha mavazi yako yako tahara, ni tahir, lakini pale pahala utakapokuwepo pia ni tahir. Swali rakaa mbili sunnatil haja, rakaa mbili za sunnatil haja. Ukisha maliza kuswali sunnatil haja pale, kaa kitako, fanya istighfar mi'ata marra, istighfar mara 100. Halafu baada ya hapo utatamka maneno haya yafuatayo: Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur. Utasema swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala zipo za aina nyingi sana, lakini hii ni mujarabu kwa ajili ya kutaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto. Utaisema hii: Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur. Utasema hii mara 1000. Utasema hii mara 1000. Ukishamaliza hapo, omba tu dua yako ya kawaida, kisha lala. Basi usiku wallahi utamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ndoto. Na kama hujamuona siku hiyo, basi utamuona. Hii utaenda nayo ndani ya siku 7, lazima utamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakikatan, utamuona yeye kabisa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwisha sema, yule atakayeniona mimi hakika, man raani fil manami faqad raani haqa, yule atakayeniona katika ndoto hakika ameniona kweli. Fa inna shaitana, hakika ya shaitani ndugu zangu hajifananishi na mtume. La yatamathal bin nabii sallallahu alayhi wasallam, shaitanu laini rajim hajifananishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ukimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ndoto umemuona kweli. Lakini ikaja katika kauli akasema, faman raani fi manami Atakayemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usingizi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yaumul qiyama pia atamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si siku ya kiyama tu, lakini ile siku ya kiyama pana shifaa ya Mtume Muhammad, pana utetezi, pana maombezi. Mtume Muhammad atawaombea umma wake. Sasa katika wale miongoni ambao watakao bahatika kuombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawe utakuwemo biidhnillahi tabaraka wa taala, maadamu hutakuwa mwenye kufanya maasi. Lakini pia atakayebahatika kuombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, basi atakunywa maji ya hodhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile ambayo ameizungumzia katika surati Al-Kauthar, inna atainaka al-Kauthar. Al-Kauthar maana hodhi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu watanyweshwa maji, na wale ambao watanyweshwa maji ni wale ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawaombea shifaa, lakini na wale watu wema watakunywa maji haya, na atakayekunywa maji haya basi harama Allahu jasadu, Mwenyezi Mungu ataharamisha mwili wake ala nar, kutokana na moto wa Jahannam. Lakini si hayo tu, mtu huyo ikaja katika riwaya nyingine, mtu huyo akinywa haudhi, maji haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hodhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukinywa basi huwezi tena kusikia kiu abadan abadan, hutasikia kiu tena. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, njia hii ni njia ambayo mujarrab ya kuweza kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi tunafahamu kwamba kiongozi wetu mtume wetu Muhammad alikuwepo, lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu alimchukua, na wengine wakibahatika kwenda katika mji wa Makka au Madina, pale ndipo alipozikwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaburi lake liko pale. Wengi wanaobahatika wanaenda pale, wanaenda kuzuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukitumia njia hii basi utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto. Hatujamuona Mtume live dhahir shahir, basi hata kwenye ndoto jamani tushindwe? Ikiwa sisi ni Waislamu, kila mmoja anatamani kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyo. Ni kiongozi wetu, ni shujaa wetu, hakuna mfano wake. Sasa tutumie njia hii walau tumuone katika ndoto, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Tumeshindwa kumuona hivi kwa sababu ashaondoka, basi tumuone kupitia ndoto. Tumia swala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000, basi wallahi Allah atakufanyia wepesi na utamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama live dhahir shahir kupitia ndoto biidhnillahi tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.